Tuko umbali wa kilomita 89 hivi mpaka 93 katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, Kwala, Kibaha mkoani Pwani, katika karakana ya kisasa kabisa kupata kutokea katika taifa hili, karakana ya treni za kisasa zinazotumia umeme katika mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa Marshalling Yard ndiko hasa tuliko. Tutatazama maendeleo ya ujenzi katika eneo hili, hasa tukiangazia eneo la mifumo na mitambo. Lakini si hivyo tu, tukisalia hapa hapa katika kipande cha kwanza cha Dar es Salaam mpaka Morogoro, ujenzi wa SGR, tutatazama leo hii, tutakuwa na wageni adhimu kabisa. Karibu sana mtazamaji. Tuko ndani ya moja kati ya majengo ambayo yanapatikana eneo hili na ni eneo muhimu kweli kweli mtazamaji. Na nikiwa hapa mwenyeji wangu ni Engineer Beatrice Tubuke, mhandisi mitambo kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Atakwenda kutufahamisha moja, mbili, tatu na vyote ambavyo vinapatikana hapa. Yote muhimu utakwenda kuyafahamu mtazamaji, ujumla wa eneo lenyewe, lakini pia eneo moja moja tutakwenda kufahamu vizuri kabisa mtazamaji. Mambo yako vizuri kama ambavyo nafahamu, tuko zaidi ya asilimia 97 katika kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Mhandisi, nakusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asante sana, umeitikia kwa ari sana hiyo, na hii inaashiria na vile ambavyo akina mama mnaupiga mwingi chini ya kazi iendelee. Mtazamaji, tuko leo tutakuwa na akina mama tu katika kipindi cha Reli na Matukio kwa hapa Kwala. Tuanze kwa hili kwanza, mhandisi. Tuko Kwala Marshalling Yard. Mtu mwingine labda ndio mara ya kwanza anasikia neno hili. Tunapozungumzia Marshalling Yard ni kitu gani hiki?
Marshalling Yard ni eneo la workshop ambazo hizi treni zetu za kisasa zitakuwa zinafanywa matengenezo. Na hili eneo ni eneo kubwa sana, limechukua kama kilomita 4 kwa sababu linaanzia kilomita 89 mpaka kilomita 92, kama kilomita 3 au 4. Kwa hiyo ni eneo kubwa sana, ni workshop kubwa na ni workshop za kisasa, ni nzuri na zimegawanyishwa. Hapa utakutana na workshop peke yake ambayo inajihusisha na vichwa vya treni. Utatoka hapo utakutana na workshop ambayo inajitegemea kwa ajili ya mashine ambazo ni ukarabati wa vifaa vyote vinavyohitajika kwenye treni. Utatoka hapo utakutana na workshop ambayo inahusika na mabehewa peke yake. Kwa hiyo ni workshop ya kisasa ili eneo, na ndio maana nimewambia kama mwanzoni ni eneo kubwa sana. Na vile vile kuna sehemu pia ambayo imetengwa kwa ajili ya kusafisha haya magari yetu ya locomotives, yani ya treni. Kwa treni inafika inasafishwa kisasa. Kuna mitambo ambayo ipo imeletwa na tutaisimamia, inasafisha treni. Kwa hiyo ni eneo la kisasa na ni sehemu nzuri sana.
Eneo hili tulilopo sasa hivi, kati ya hivyo ambavyo vimezungumza hapa, tuko wapi?
Ili eneo ni eneo ambalo litakuwa linatumika kutengeneza vichwa vya treni tu, na ni eneo kubwa kama mnavyoona. Ni jengo kubwa ambalo limejigawa na lina vipande sehemu sehemu kwa ajili ya kufanya marekebisho pamoja, marekebisho yote, marekebisho madogo na marekebisho makubwa yanafanyika hapa kwenye hili eneo.
Sawa sawa. Na kazi hizo, hebu jaribu kuainisha kazi ambazo zinafanyika kwa upande wa marekebisho makubwa na yale madogo, ili mtazamaji aweze kukuelewa vizuri zaidi.
Asante ndugu mtangazaji. Nikisema marekebisho makubwa na maanisha kwamba unajua treni inavyotembea, hata magari yetu ya sasa hivi, kwamba kuna muda ambao umewekwa kwa ajili ya kufanya check up. Yani lazima uingie workshop ufanyiwe matengenezo hata kama haujaumia. Kwa hiyo matengenezo makubwa na maanisha treni imetembea na imefikia muda wake wa kufanyiwa marekebisho hayo, labda imetembea kilomita kadhaa, inakuwa na idadi ya kilometers. Kwa hiyo ikifika hapa unatakiwa uiangalie kuanzia engine inakuwa overhaul engine, yani wanaishusha engine, wanai check up engine, inaangaliwa kila kitu kuanzia piston, crankshaft, inaangaliwa kila kitu. Hayo ndo matengenezo makubwa na yanachukua muda kidogo, na inatakiwa pia mnajipanga. Nikisema matengenezo madogo, kuna zile breakdowns ambazo zinatokea ndogo ndogo. Utakuta labda kuna tatizo la pin, kuna tatizo la oil, hivyo hayo ni matengenezo madogo madogo. Kwa hiyo kichwa kinaletwa hapa cha treni, alafu wafanyakazi wanatengeneza.
Sawa sawa. Sasa kwa faida sasa ya mtazamaji, tumezungumza mambo mengi hapo, aina ya matengenezo ambayo itakuwa inafanyika hapa na nini, lakini kumpa picha tu hapa tulipo sasa, vichwa hivyo vitakapokuwa vikifika hapa vinaanzia wapi, vinaenda wapi, na kujaribu kutazama kwamba hiki kilichopo sasa hivi, hiki kazi yake ni nini na hiki kazi yake ni nini.
Asante ndugu. Kwa hiyo vichwa vikiingia hapa vya treni, kuna eneo hapo vinaingia. Vikishaingia, mfanyakazi anakuwa anapanda, na ndio maana umeona kama kuna stages. Kwa mfano labda ni rekebisho la juu, Tumetengeneza kabisa, kuna level ya juu na ya chini, na hata kama kuna shida ambayo imetokea ni chini kabisa, basi kuna ngazi kama mnavyoona, kuna ngazi chini, mtu anashuka anafanya marekebisho yake. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni nzuri sana, ni ya kisasa, na kwa kweli hata wafanyakazi wa hapa wataenjoy kwa sababu ni eneo ambalo unafanya kazi huku umejiachia. Asante sana.
Mtazamaji, mhandisi anaeleza kwa kuisikia kabisa kile ambacho nakizungumza, na hii ndio ambayo tunasema ya kwamba mtazamaji Mtanzania una kila sababu ya kutembea kifua mbele. Haya yote yanafanyika chini ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wakina mama wamekuwa wakionyesha kujiamini kweli kweli, hasa katika awamu hii. Hongereni sana.